To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mtazamaji wa Sanga TV ni yule yule anaitwa Msodoki, mtabiri wa vikosi ambaye mara nyingi ambapo huwa tukimleta hapa kuweza kutabiri vikosi vya timu husika, basi asilimia kubwa kama sio wachezaji wawili au mchezaji mmoja, basi wachezaji wote amekuwa akiwapatia. Leo hii tunampa tena hiyo kazi ya kuweza kututabiria kikosi ambacho wekundu wa Msimbazi Simba huenda kocha Benchika akaweza kukianzisha kuweza kuwakabili hawa Mashujaa FC. Kazi ni kwako.
Yes, mara zote waga napendaga kusema timu ya ushindi huwaga ibadiliki. Hiyo ni falsafa ya walimu wote duniani. Timu ya Simba haitakuwa na mabadiliko sana kutokana na kikosi ambacho kilianza dhidi ya Singida United, kutokana na kikosi ambacho kilianza dhidi ya Tanzania Prison, kutokana na kikosi ambacho kilianza dhidi ya Coast, hakutokuwa na mabadiliko makubwa. Golini kama kawaida atakaa Ayoub Lakred. Tumeona Ayoub Lakred hivi karibuni amesaidia sana Simba Sports Club. Anafanya saves za maana, anafanya saves za hali ya juu. 1v1 anatoa michomo. Tumeona kwenye mechi against Coast, tumeona kwenye mechi against Singida, amefanya saves za 1v1 kama 4. Ina maana katika hizi pointi 6 ambazo Simba amezipata kutoka kwa Singida na kutoka kwa Coast, basi Ayoub Lakred peke yake amechangia pointi 3. Hawa wachezaji wengine 11 ndani, hawa wachezaji wengine 10 ndani ya uwanja wamechangia pointi 3. Kwa hiyo ubora wake na umuhimu wake ndani ya Simba umekuwa ukisaidia sana Simba Sports Club. Kwangu mimi golini anaenda kuanza Ayoub Lakred. Namba 2 kama kawaida Shomari Kapombe Baba Esther ni mchezaji ambaye kwenye mechi muhimu kama hizi, kwenye mechi ambazo Simba anakuwa anahitaji matokeo, naamini kwa asilimia zaidi ya 100 lazima mwalimu yoyote amchague. Anaisaidia Simba katika nyakati zote, anaisaidia Simba kwenye kushambulia, anaisaidia Simba kwenye kukaba. Na inapotokea Simba inakuwa ina changamoto ya viungo, mara nyingi anakuwa anaweza kucheza kati kama midfield. Hata tumeona juzi mechi ya Singida aliingia akacheza kama kiungo. Namba 3 as usual Shabalala Zimbwe Jeyala. Huyu kwangu mimi ni kama zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Ni beki namba 3 ambaye anafanya majukumu yake yote kwa asilimia 100. Msimu huu tumeona anajitahidi kwenye kuasisti, anaisaidia sana Simba katika mashambulizi. Kuna muda yeye na Shomari Kapombe wanakuwa watumiki kama mabeki, wanatumika kama mawinga ambao kazi yao ni kwenda kuongeza idadi kubwa ya washambuliaji, na majukumu hayo wanayafanya kwa asilimia 100. Kwa hiyo kwangu mimi Shabalala anapokuwa yupo fiti kimwili na kiakili katika mechi zenye umuhimu kama hizi lazima aende kuanza. Katikati anakaa Chifondi Maloni pamoja na Inonga. Hawa watu wameonekana wakielewana sana. Hawa watu wanafanya kazi ya beki ionekane ni kazi nyepesi. Wanaisaidia timu katika mashambulizi, wanaisaidia timu katika kukaba, wanasaidia timu katika kila idara. Mara nyingi tumeona Inonga Baka akiukata uwanja, akivuka hadi mita 50 kuelekea eneo la timu pinzani. Tumeona Chifondi Maloni akikata uwanja, akivuka mita 50 kuelekea eneo la timu pinzani kwenda kusaidia idadi ya mashambulizi. Pale katikati kama kawaida kwenye double pivot atacheza Babakari Sali pamoja na midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Kwa nini nimesema Babakari Sali pamoja na Fabrice Luamba Ngoma? Huyu Babakari Sali ndio kiungo mkabaji ndani ya Simba. Majukumu yote ya ukabaji ndani ya Simba katika eneo la kiungo anafanya yeye. Tumeona hivi karibuni akitimiza majukumu yake kwa asilimia 100. Na hii chemistry yake yeye pamoja na Fabrice Luamba Ngoma tumeona ikikubali, tumeona ikifanya sana vizuri. Mfano halisi tumeona mechi ya Simba anashinda goli 6 against Jwaneng Galaxy, katikati walianza hawa watu wawili. Majukumu yake mama ni kukaba. Jukumu lake la pili ni kumrahisishia kazi huyu Fabrice Luamba Ngoma. Unajua Ngoma kuna muda anakuwa anatumika kwenye kuanzisha mashambulizi ya Simba. Kuna muda anakuwa anatumika kwenda kuisaidia Simba Sports Club kwenye kutafuta magoli. Huku nyuma nani wa kumlinda? Huku nyuma nani wa kulinda back four ya Simba? Ndio huyu Babakari Sali anapokuja. Kipindi cha nyuma alikuwa anacheza Ngoma pamoja na Kanuti, lakini Ngoma alikuwa anacheza deep, Kanuti anacheza juu. Mara nyingi sana katika hiyo fomu yao Kanuti alikuwa anapandishwa sana na mwalimu kwenda kuisaidia timu kupata mashambulizi. Kwa hiyo timu inapokuwa inafanywa pressing au inapokuwa inakuja kushambuliwa na wapinzani, nyuma inamkuta Ngoma peke yake. Ngoma kama tunavyomjua ni mtu ambaye anaisaidia Simba kwenye build up, ni mtu ambaye anaisaidia Simba kwenye kuanzisha mashambulizi. Lakini inapotokea kwenye swala la kukaba, Ngoma sio mzuri. Kwa hiyo mwalimu Benchika akaona switch kutoka kwa Kanuti kuja kwa Babakari Sali, ambako Babakari Sali anamweka deep kusaidia Simba kwenye kukaba, huyu Ngoma anaenda juu. Kwa hiyo kwenye mfumo huu unasaidia sana Simba.
Kwenye kuibalance timu pale inapokuwa inashambulia na pale inapokuwa inashambuliwa. Kwenye eneo la watu watatu juu ambao wanahusika katika eneo la ushambuliaji wa Simba, tunamuona Clatous Chota Chama akienda kuanza, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kibu Denis. Hawa watu watatu wanaelewana sana. Hawa watu watatu ndio mara nyingi wanamsaidia Mwalimu Benchika kwenda kupata matokeo. Naamini kwenye mechi ya leo wanaenda kuanza. Saido takwimu zake nzuri, mechi dhidi ya Singida anafunga goli 2. Clatous Chota Chama the same, takwimu zake nzuri. Game against Coast anatoa assist 2. Anapiga kona, Fredi Michael anafunga, anakuja kutoa assist ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi hawa watu watatu ndio roho ya Simba. Hawa watu watatu ndio wameshika mashambulizi ya Simba. Unapoona Simba inapata ushindi, basi automatically hawa watu watatu lazima usike. Namba 9 Fredi Michael, tumeona katikati hapa akijirudi. Tumeona hata juzi katika mechi dhidi ya Singida amefunga goli zuri sana. Naamini kadri siku zinavyozidi kwenda atazidi kuimprove, atazidi kuwapa kile kitu bora ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji. Timu mbili zinapokutana mara nyingi panakuwa pana mechi ngumu. Mara nyingi panakuwa na mechi ambayo sio nyepesi, sio rahisi. Uthibitisho wa hili tumeona katika mechi ya raundi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyofanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Simba Sports Club full time, ubao unasoma Simba 1 Mashujaa bila. Goli ambalo lilipatikana katika dakika 16 kwa mkwaju wa penalty ambao ilifungwa na Saido Ntibazonkiza akikatwa Kibu Denis katika 18. Kwa uashirio wa matokeo hayo na kwa profile aliyokuwa nao Simba na Mashujaa, ina maana ni dhahiri shairi Mashujaa Sports Club walifanikiwa kuikamata Simba katika ngazi zote, kuanzia eneo la mabeki, kuanzia eneo la kiungo na kwenye eneo la ushambuliaji. Ndio maana ikawia vigumu Simba kupata goli hadi kusubiri penalti patikane ndio anaenda kuongoza goli moja. Dakika 90 Simba 1 Mashujaa bila. Kutokana na mchezo huo inaonyesha jinsi gani mechi ya leo ambavyo itakuwa ngumu, kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi wa mwalimu wa Mashujaa atakuwa tayari kashajua changamoto ambazo anakutana nazo katika mechi iliyopita. Tayari atakuwa kashajua madhaifu na ubora wa Simba Sports Club wanapokuwa katika uwanja ambao una nyasi nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi nzuri, ni mechi bora na ni mechi yenye ugumu. Ugumu wa pili wa mechi hii inatokana na hawa watu wawili nafasi walizokuwepo. Simba Sports Club anakamata nafasi ya 3 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huyu Mashujaa anakamata nafasi ya 11 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Anayeongoza ligi Yanga Sports Club michezo 19 pointi 52. Anayefuata ni Azam michezo 20 pointi 44. Simba Sports Club michezo 18 pointi 42. Kwa hiyo Simba hii kwake leo sio tu mechi, ni zaidi ya mechi. Anahitaji ushindi kuliko kitu chochote, kwa sababu akishinda mechi ya leo anakuwa na mechi 19 pointi 45. Ina maana anakuwa na kipolo cha mechi moja dhidi ya Azam Sports, huku akiwa amemzidi katika pointi moja. Ina maana atakuwa na pointi 45, Azam pointi 44. Atakuwa amepunguza gap lake na Yanga, ambako yeye akiwa na pointi 45, Yanga mwenye pointi 52, wamekuwa wamepishana pointi 7, michezo sawa 19 kwa 19. Ila sio tu kwa huu upande wa Simba, upande wa Mashujaa na hisi ndio upande mzuri sana. Ni upande ambao ukiangalia msimamo wake watu waliomzidi juu watatu wote wanalingana pointi. Namuongelea Namungo, namuongelea Dodoma Jiji, namuongelea na EF. Hawa watu wote wana pointi 23 23, ila tofauti ni michezo. Namungo pamoja na Dodoma Jiji wana michezo 20 20, pointi 23. Huyu EF ana michezo 21, pointi 23. Huyu Mashujaa ana michezo 20, pointi 21. Kwa hiyo kwa matokeo yote chanya ambayo atapata leo dhidi ya Simba akishinda, ina maana atampangua mtu wa 10, atampangua mtu wa 9, atampangua mtu wa 8, ataenda kushika nafasi ya 7. Kwa hiyo kutokana na huu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara jinsi ulivyo, unaenda kutoa taswira jinsi gani hii mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi walimu wote wawili watakuwa wamejipanga katika uwanja wa mazoezi kuelekea katika hii mechi, kila mtu akiwa anahitaji ushindi katika nafasi yake.
Ni ugumu gani ambao kwenye huu mchezo huenda Mashujaa FC wakakutana nao kuweza kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanazihitaji alama tatu ili kuweza kupunguza lile gepo ambalo lipo baina yao na wapinzani wake wa juu?
Yes, ugumu upo na ni ugumu mkubwa kwa sababu Simba Sports Club hizi mechi zilizobaki zote anazicheza kama fainali.
Kama nilivyoongea hadi sasa hivi pointi gepo lake na pointi na Yanga ni kubwa sana, pointi 10, ila tofauti ya mchezo ni mmoja. Ina maana akishinda leo atapunguza idadi ya pointi, zitabaki 7. Kwa hiyo kwangu mimi Mashujaa leo ana mtihani mgumu sana. Kwangu mimi Mashujaa leo ana siku ngumu sana. Asipokuwa makini katika hii mechi ya leo, anaweza kujikuta anaenda kupata adhabu kubwa sana katika uwanja wa Chamanzi. Simba hii mechi anahitaji kuliko kitu chochote. Ukizingatia matokeo yaliyopita ya ushindi wa goli 1 pale Kigoma, unampa wasiwasi Simba kwamba leo lazima ataenda kufungua booster zake. Leo lazima ataenda kuachia silaha zake zote katika hii mechi hii. Simba hana hatua nzuri sana msimu huu. Tokea amepoteza mechi na Tanzania Prison, tumeona wamejirudi, wamekuja kushinda mechi na Coast, wamekuja kushinda mechi na Singida. Kwa hiyo hii mechi ya leo kama fainali, na sio leo tu, mechi zote ambazo zimesalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club atazichukulia kama fainali. Endapo itakatokea katika hizi mechi zilizosalia Simba akapoteza mechi ya aina yoyote, basi na uhakika kwa 100% ndoto zao za ubingwa msimu huu wa Tanzania Bara zitakuwa kama zinapungua, kwa sababu hata viongozi ni binadamu, wachezaji ni binadamu. Gepo la pointi linapokuwa linazidi kubwa baina yako wewe na mpinzani wako, actually au automatically inakukuta nyinyi wenyewe mnakata tamaa, ile winning mentality inakuwa inashuka, ile morali ya kwenda kupambana inakuwa inashuka. Mnaona yes, tunashinda, wenzetu wanashinda, gepo liko pale pale, mechi zinazidi kuongezeka, mechi zinabaki kwa chache. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Simba morali yao itashuka. Kwa hiyo kuzuia morali yao isishuke, mechi kama hizi wanazokutana na timu za madaraja ya kati au timu za madaraja ya chini, wanahitaji kwenda kushinda. Kwa hiyo kwangu mimi Mashujaa FC wana kazi kubwa sana leo, inabidi wajipange, waweze kujua jinsi gani ya kudhibiti madhara ya Simba. Wakitaka kwenda kupishana na Simba, wakitaka kwenda kucheza direct football na Simba, naamini kabisa adhabu kubwa inaweza kaenda kuwakumba katika uwanja wa Chamanzi.